Tutahakikisha kuwa leseni za uchimbaji za madini tunazozitoa zinafanyiwa kazi. Lakini amesema vizuri waziri hapa kwamba wale wote waliokuwa na leseni na kuhodhi maeneo bila ya kuyatumia tumeyarudisha serikalini, tutapima na kuyagawa kwa wachimbaji wetu wadogo ndani ya nchi. Ndugu zangu, kama ilivyosema kauli mbiu yetu kwamba tunapokwenda mbele ni lazima shughuli za uchimbaji wa madini ziepuke uchafuzi wa mazingira. Ili hili liwezekane, kwanza ni lazima kila mchimbaji ajulikane kupata leseni halali ya uchimbaji, lakini pia baada ya kupewa leseni, mmiliki wa leseni hiyo ya uchimbaji ahakikishe anazingatia sheria, kanuni, taratibu na miongozo iliyowekwa. Kwa muktadha huo, kila mmiliki wa leseni ya uchimbaji anawajibika kuzijua kanuni na taratibu za kuzingatiwa katika kufanya uchimbaji endelevu. Serikali kupitia taasisi zetu kama vile OSHA na Benki, Kemia Mkuu wa Serikali, TFS na Wizara ya Madini tutawajibika kutoa elimu kwa wachimbaji hawa na kusimamia kikamilifu sheria za nchi. Pamoja na kuharibu mazingira, uoto wa asili na bioanuwai, uchimbaji wa aina hiyo una athari kubwa kwa wananchi. Kemikali za migodini tusipozitumia kwa utaratibu unaokubalika, tutajikuta manufaa tunayoyapata kwenye sekta hii yote yanakwenda kwenye kutibu wananchi. Kwani waombe sana tuchimbe kwa kuzingatia mazingira. Kabla sijaenda kwenye hitimisho, niseme tu kwamba kuna mambo yaliyosemwa hapa na mbunge lakini pia na mkuu wa mkoa, na la kwanza ni lile la chuo cha VETA kilichoko hapa kwamba kisomeshe fani za uchimbaji zilizoko ndani ya mkoa. Hili halina mjadala na ndiyo madhumuni ya vyuo vile kujengwa katika kila maeneo. Kwa hiyo hiki chuo kitakwenda kufundisha fani hizo, lakini pamoja na hayo ni watake makampuni ya uchimbaji yaliyoko ndani ya mkoa huu, makampuni yote ya uchimbaji yaliyoko ndani ya mkoa huu washirikiane na chuo, wasaidie chuo, wachangie chuo ili vijana wetu wakasome na watakapotoka wafanye kazi kwenye makampuni yao, yale yaliyopo na mapya yanayokuja. Na kuomba mkuu wa mkoa aliangalie hilo, liratibu hilo kwamba makampuni wachangie ile skills development levy, badala ya kwamba wanatoa kwenye taifa, kwenye mkoa pia wawajibike kama CSR, wakichangie chuo ili vijana wetu wapate mafunzo hayo. Lakini eneo la pili ambalo umelisema mkuu wa mkoa ni eneo hili ambalo nimeshalitolea maelekezo. Sasa ninapokwenda kwenye kuhitimisha hotuba yangu, ndugu zangu, nimezungumzia maswali mengi ikiwemo uwekezaji unaofanywa na serikali kuendeleza sekta ya madini, kuwezesha wachimbaji wadogo na kuongeza uhakika wa soko. Nimewaelezea pia mwelekeo wetu kama serikali kuongeza thamani na kuimarisha akiba ya dhahabu, kuwa na leseni zinazofanyiwa kazi na kuepusha uchafuzi wa mazingira. Kwa ufupi, haya ndio mambo niliyozungumza leo. Ni masuala mengi, lakini ili kufanikisha haya kwa manufaa ya nchi yetu, kuna sehemu itakayofanywa na serikali na kuna wajibu kwa wachimbaji wakubwa na wachimbaji wadogo. Ni wasihi tuendelee kuiunga mkono serikali katika mageuzi mbalimbali kwenye sekta ya madini yenye dhamira ya kuhakikisha rasilimali hizo zinalinufaisha taifa. Dhamira yetu kuu ni kufanya nchi yetu inufaike zaidi na rasilimali zilizobarikiwa nazo. Ndugu zangu, nakumbuka mwaka 2015, mwaka 2015 ndio tulipokuja kwenye kampeni, tulishuka kwenye ndege ule uwanja wa Geita GGM kule, na tulipotoka mkutano ukawa mahali fulani hivi ndani ya mji. Lakini moja katika mambo wananchi walisema siku ile ni kulalamika kutofaidika na rasilimali yao.
Na kwamba wamekuwa wakifukuzwa kila pale wanapojaribu kwenda kuchimba ili wajikidhi haja zao, wamekuwa wakifukuzwa, hawashughulikiwi, hawaratibiwi. Na nakumbuka nilitoa kauli nikasema, madini yale Mwenyezi Mungu ameyaleta Tanzania, Mwenyezi Mungu ameyaleta kwenye ardhi ya Wanageita, ni mali ya Wanageita. Mungu ameleta inufaishe Wanageita, na nikawaahidi kwamba serikali yenu tutafanya kila tunaloweza ili wachimbaji hawa wadogo wadogo wanufaike na rasilimali iliyoko katika maeneo yao. Leo ni fahari na faraja kwangu kwamba yale yamewezekana na wachimbaji wadogo leo wana mfumo rasmi unaotambulikana, wanafanya kazi zao katika mfumo rasmi, wana ushirika unaotambulikana, taasisi nzima kubwa inayotambulikana, na wameweza kuongeza mchango wao mkubwa katika pato la taifa. Hiyo ni faraja na fahari yetu serikali kwamba tumeweza kuyatimiza haya. Sasa ninapohitimisha hotuba yangu, ningependa niwaachie masuala ya kuendelea kutafakari na ambayo majibu yake yatatuwezesha sote kutimiza wajibu wetu katika kuhakikisha uendelevu wa sekta hii. La kwanza, sisi kama wadau wa sekta ya madini tunaonufaika na uwekezaji unaofanywa na serikali, tunawajibika kwa kiasi gani kwa jamii na taifa letu? Tunawajibika kiasi gani kwa jamii na taifa letu? Na hii ni maswali, swali hili ni kwa wachimbaji wadogo, wakati, wakubwa, wanaofanya kazi kwenye makampuni ya uchimbaji, wote wajiulize swala hili. Lakini la pili, kama hatuwajibiki ipasavyo hadi sasa tulipofikia, tunapokwenda mbele, tufanye nini ili tuwajibike ipasavyo na taifa letu lifaidike ipasavyo na rasilimali hii? Na hili ndilo swali ambalo wachimbaji nataka mtakapopitiwa, na nadhani mmeshapitiwa na ile tume ya Waziri Kitila ya kuchukua maoni ya vision ya 30 mpaka kule mbele 50 tunakokwenda. Hili ndilo swali la kujiuliza au la kuliweka. Vision yetu iandike nini kwenye hili ili tufaidike na rasilimali yetu hii? Tufanye nini sisi mmoja mmoja, makampuni, vikundi au taifa, tufanyeje? Lakini kama tumeweza kuwajibika vizuri na tayari tunachangia, mchango wetu unaonekana, tunaweza kufanya nini zaidi ili tuwajibike kwa kiwango kikubwa zaidi? Hayo ndio maswali matatu ambayo nataka kuachia ndugu zangu, na kwa njia tofauti nadhani tutapata mrejesho wa maswali hayo, lakini hasa kupitia wizara yenu ya madini. Sasa baada ya kusema hayo, nishukuru tena, nishukuru mkoa huu wa Geita kwa shughuli hii nzuri sana, shughuli iliyofana vizuri sana, lakini washukuru wananchi wa Geita kwa ujumla.